Sasa natoa maelekezo kwa uungaji wa hivi vipande vya jeje. Hivi vipande vipo vinne. Kuna kipande hivi vipande viwili vya mbele ndo tumeanza kukata, afu hivi vipande vingine ni vya nyuma. Wakati wa kushona utashona hivi viwili hivi, utaviunganisha, utavishona, utashona hapa. Wewe nawaonyesha jinsi ya kushona, maana naweza ikasoma. Utashona hapa mpaka hapa. Sawa, na maana itaonekana kama umeshona vipande vya nyuma, umesha viunga tayari. Inaonyesha kabisa jinsi ya kushona, kwa sababu darasa langu la kwanza kushona bado. Utashona hapa, utamaliza. Hivi vipande vya mbele kama unaweka mifuko, ina maana utapima sasa. Kama unajua kuweka mifuko, utapima hapa mifuko. Mifuko unaweka inchi ngapi? Mifuko utaweka inchi 6. Inchi 6 utaweka hapa, ambao mifuko yako utakuja uweke alama hivi. Kwa alama ina maana mifuko yako itakuwa kama suruali, mifuko itakaa hivi. Kama unajua kuweka mifuko itakaa hivi. Sawa? Alafu na hivi pia vipande viwili utavishona. Utavishona hivi hivi vilivyo. Utavishona hivi, utaunga hapo, utaunga hapo. Ukiunga hapa na hapa ndo sasa unakuja unaunga na huku. Utaunganisha hivi mpaka hapa, na hiki kipande utakuja uunge hivi. Sasa kwa hiyo suruali yako itakuwa ipo hivi, jeje itakuwa iko hivi. Huku juu kama kutakuwa kupana kuliko kipande cha juu cha ukataji wako, kwa sababu huku kama utaweza kuunga na nilio, utaweza kuunga nini? Half ambayo utakuwa umekata kiungo cha juu, utaangalia mwenyewe una shape vipi. Maana hii zipu yake inakaaga nyuma, unaweza ukaweka zipu nyuma au ukaweka zipu pembeni. Kwa kipande chako cha juu huku kama utakuwa umekikata vipi, kama hiyo hapo inavyoonekana, zipu yako utachagua mwenyewe uweke nyuma au uweke pembeni. Ni style yako utakapokuwa na umeangalia, lakini ukataji ni huu. Sawa? Hii hapa kama utaamua uweke darts pia utaziweka, utazikata hivi. Utachukua hivi vipande vya nyuma, utapima hapa darts kama kawaida. Utaangalia hapa ni ngapi, hapa utachukua na hivi vya mbele utavigandamiza hapa juu ili darts zako zisipishane. Utapima kama kawaida darts zako kama ni inchi 4 kule kwenye kipande cha juu umeweka, utakata hapa inchi 4. Yes. Kwa darts zako hizi zitakuja ziishie, yani utazishona ziishie hapa kwenye mstari wa tumbo. Yani darts zako zinakuwa ni inchi 4 tu, zisivuke kwenda hivi. Inakuwa inchi 4 mpaka hapa. Darts zako ndogo tu, yani vidarts fulani vidogo vidogo hivi vya kufinya hivi tupate shape ya hapa. Tukipata shape ya huku huku wenyewe haina shida, kutaweza kushape. Kama utashona itakuwa pana, ina maana utakuja upunguzie kwa huku pembeni, utashape, itakaa vizuri zaidi. Hivi vipande vya nyuma vya jeje utaamua mwenyewe. Kama ni jeje tu unaweza huku juu kaweka plastiki, au kaweka belti, kwa hiyo utachagua mwenyewe unaweka kitu gani. Sasa tunaenda tunakata vipande vya juu vya kupishana tena. Maanake jana nimefundisha, ila naenda kuvikata tena kwa ajili ya kukamilisha somo. Haya, darasa. Leo tunaenda kupima kipande cha mbele cha kupishana ambacho tutatumia bega. Bega tutatumia 16, kifua 36, alafu tumbo itakuwa 32. Sawa, ili bega yes, tunaenda kukipishanisha kwa sababu niliweza kufundisha mkao mmesha sahau tayari. Kipande changu ni hiki, nakunja mara mbili. Sawa, kunja mara mbili. Nitapima half ambayo nitatumia half 15. Nitaweka na kushonea, nitaweka 16. Nitaweza kupima kuanzia hapa mpaka kwenye Kifua, sehemu ya kupimia kifua nitaweka inchi 8.5, alafu nitakuja na huku nitaweka alama. Nitachukua rula, nitapiga mstari wa kwanza na mstari huo ambao tumeongeza inchi moja kushonea, alafu na mstari wa kuja kupimia kifua na mstari wa urefu wa half. Kwa hiyo mistari inakuwa minne. Hiki ni kipande cha mbele cha kupishana. Bega nitapimia huku kwenye mistari miwili. Nitapimia kwenye mstari huu wa juu, nitapima 16. 16 ni hii hapa. Sasa kama 16 ni hii hapa, inabidi niweke alama, niongeze nusu inchi ya kushona. Nitapima kwa hapa. Hapa hapa nitakuja nipime kwa hapa. Kwa hapa langu nitaweka inchi 8.5, nitaweka alama. Alafu nitachukua rula, nitachora mstari. Hapa ndipo nitakuja nipimie kifua. Kifua ni 36 ambapo nitakuja nipime inchi 9. 9 nitaweka alama, alafu nitakuja niongeze inchi 2 za kushona, nitaweka alama hapa. Kwa mstari huu utaungana mpaka hapa. Nitatoa hapa inchi moja. Inchi moja hii ni kwa ajili ya kuchora round ya kwapa. Kwapa yangu hii. Hapa nitakuja niingie nusu inchi ili kusudi kwapa langu lisitune. Nitakuja niingie hivi. Nitaweka hivi. Nitakuja nipime tumbo. Tumbo tumesema 32, tutaweka 8. Nitaweka 8, nitaongeza inchi 2 za kushona. Chora mstari. Nitakuja hapa nipime shingo. Shingo nitaweka inchi 4 ili siwe pana sana. Kama mtu anataka pana sana unaweza kuweka hata inchi 4.5. Ila mimi nitaweka inchi 4 kamili. Alafu nitashuka na inchi, nishuke na inchi 5.5 mpaka hapa. Hapa ndipo patakuja papishana. Nitachukua rula, nitainyoshea hapa mpaka hapa sehemu ambayo itakuja ipishane. Sawa? Kama kawaida huku kwenye bega utashuka na inchi, utashuka na nusu inchi, nusu inchi hapa ili bega lako lilale. Utapandisha hivi. Sawa? Utakata hapa. Kata hivi, utakuja ukate hapa. Utakuja ukate hivi. Utakuja ukate hivi. Utakuja ukate na huku. Sawa sawa, eh? Hapa tumekata kipande cha mbele. Kwa hiyo utapima darts. Darts utaweka inchi 4. Utaweka inchi 4. Alafu au kama hapo unaweza ukaweka darts weka inchi 3.5. 3.5. Hapa kwenye kifua weka inchi 4 ili ije ikae vizuri. Kwa hiyo utachora mstari. Utachora mstari hapa. Na mstari wa darts mwingine utakuja uangalie darts itakuja ifikie wapi. Utapima huku inchi 3.5. Kwa hiyo hii darts itatoka hapa, itakuja hapa, itafunga hivi. Sawa sawa, eh? Sasa hapa kwanza usikate. Hapo naweka tu alama, utaweka alama hivi. Alafu utakunjua hivi. Sawa, utakunjua hivi. Utachukua rula. Utapiga mstari, yani mstari utatoka hapa mpaka kwenye hii incha hii. Incha hii hapa. Mstari huu utatoka hivi, hivi, hivi mpaka hapa. Hiki kipande kitatoka, hiki kipande kitatoka, hiki kitatoka. Utachukua kitambaa kingine ili uje ugandamizie na hii, ili ugandamizie upate kitambaa kingine kama hiki. Hapo umeshachukua kitambaa kingine ambacho utagandamizia kwa juu. Hii utagandamiza kwa juu ili uweze kupata kitambaa kingine kama hiki. Haya, tufanye kwamba huku ni ndani, huku ni ndani, huku tulikocholea ni ndani. Kwa hiyo nje ni huku. Kama unataka upate kitambaa